Family. Yeah.
Kwa imani naamini Yesu Kristo yuko hai. Pokea, Mungu wangu, reçois mes sacrifices.
Sawa sawa. So So amache amamut aker yu mi tuga.
Tunashukuru.
Amut kebe komosin yuno. So chopwech lunch olan tugul. Sawa? Chopwech lunch. Kibwone atembesan oker ole. Sikebwa. Yeah. Ne. Kibendi tam komi tuga yono akeweke. Sawa sawa. Na mama kwa na.
Love, love you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love you show me cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Guys, we are at a place called Bomet Town. Eh? Bomet Town. Ukiangalia utaona huku Bomet, eh? Sijui kama Officer Langat, hizi ndio means of transport za kubeba nini hizi punda?
Hiyo ni wanatoa mahindi pale chini, wanaingia hii side ya Olenguruone.
Okay.
Olenguruone ndio ingine inaingia na hivi.
Oh. Oh.
Ikienda na hivi Olenguruone hiyo side za Nakuru.
Ati Olengolo? Ole. Okay, Olengoro.
Sasa punda wanaenda hivi.
Okay, so hii ni tinga hii hiyo ni ya maji. So we are in another world, eh? These are different world. Saa hii ni saa 5 but it looks like ni saa 7. Kuna kaa saa 7 but ni saa ngapi? Imagine saa 5. Tumekuja na how many hours? From 5 to now. Yes. Kenya Medical Training College. Bomet Campus. Yes. Na ndio huyo MP wa huku. Naona waogopangi kutembea na gari.
Hii njia inaenda hospitali fulani inaitwa Tenwek.
Ha?
Hospital inajulikana hospitali fulani inaitwa Tenwek.
Eh.
Hiyo njia inaenda hivi.
Oh. Tenwek. Guys, today we are taking you to a road trip, eh? Huku ni Bomet. Na tumetoka Bomet, we exiting, tunatoka. Sasa tunaingia. Umesema ni how many kilometers to Kericho? 70? 79 kilometers to Kericho town. So unaona we still have a long way to go. So these are around 6 hours journey kutoka Nairobi. So 6-7 hours hivi, if I'm not wrong. So guys, bado tutaendelea ku update and we must reach there and do our action. Action. So guys, tumeshafika ndio tunaingia. Officer Langat, sasa kwenu tunakula nini?
Yes.
Si tununue nyama?
Baite twende na nyama.
Tununue nyama. Yes, tununue nyama.
Kienyeji ama mkula kienyeji mkula sidhani kama sijui kama itapatikana huko.
Kienyeji.
Rahisi na
Huu ndio chief wa huku.
hapa au ni maaskari.
So butchery iko wapi? Tuko sawa tukienda hivyo, kuna butchery? Hey. Wanaume walio single wasikae single. Mtu atoe bibi huku apeleke all the way hadi kwao Nairobi. Si kuna butchery mbele?
Twende turudi ndio turudi na hiyo turudi kutoka kwa mama hiyo.
Okay, kwanza tuende ndio tujue nyumbani, alafu turudi. Hivyo ndio unataka kumaanisha? Si hapa naona kuna butchery. Hii nyama hata ni kama mmekula yote, imebakia kidogo sana.
Tutakuja kwa tukitafuta nyama.
So
Ile
tutachukua nyama.
hai. Wachama.
Yes, already tuko huku, tushafika. Acha nimfungulie. We, Mungu wangu.
Nunua
Ya ng'ombe.
ya ng'ombe
Hii ni mbuzi.
na uchukue kitu kingine ungependa kununua. Si ndio? Hapa hivi enda tuchukue tu nyama.
Hii ni ya mbuzi.
Okay.
Hii ni ya ng'ombe.
Ya ng'ombe ni wapi?
Sasa ni huko kwingine kwenu.
Huko mbele hakuna. Chukua tu hata ya mbuzi.
Hizi ndio imeisha.
Si mbaya.
Chukue. Chukue.
Chukua ya mbuzi. Ya mbuzi ni poa.
Tuhela.
Chukua 1 kg. Aya. We. Kuchoka is real. Aya. Yeah. So guys, already tushafika kwa kina Langat, eh? We are at Langat's place finally. Na hapa ndio sasa tachimbika. Yes, kuja my friend. Ingia ndio. Boma yenu ndio hii sasa. Acha huyo aingie. Naomba uingie. Yes. Finally tumefika. So this is where we will be.
Hapa hivi.
Okay. Hapa. Gari imeenda mpaka inatoa masauti fulani funny. Yes. Prophetess. Tushukuru sababu ya kufika. Yes, safari imekuwa nzuri, tunashukuru. Yes.
Tunaomba tuamini na tushukuru. Baba wetu wa mbinguni, asante kwa wema na fadhili zako Jehova. Unastahili Baba wetu wa mbinguni na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakushukuru Baba kwa sababu umekuwa pamoja nasi kwenye hii safari ya siku ya leo Bwana. Tumeona ukuu wako, tumeona uwepo wako na tumeona wokovu wako Bwana. Asante kwa sababu tulisema utakapotufikisha hapa na amani, tutasifu na tutainua jina lako Bwana. Tunainua jina lako Jehova tukisema ni asante, upokee sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Hapa tunapoanza kuanzia huduma ya siku ya leo, tunajikabidhi mikononi mwako, tunaikabidhi mikononi mwako. Tunaomba utuongoze kwa kila hali, kwa kila jambo, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Langat, tuko kwenu huku nako kuna waka kuwaka. Moto, moto kabisa huku. But we thank God because tushafika. Hiyo ndio ya muhimu. Yes. So, chani, oh, prophetess ashatoka. We.
Unaona nyuma.
Mmeharakisha tukipata umbo.
Yeah.
Kama kuna umbo.
Huku amefungiwa saa hii. Lakini jioni huwezi kanyaga huku.
Lakini kuna umbo. Sasa hii ni nini?
Gani?
Hii.
Hiyo ni store.
Oh.
Akuweka vitu kama mbao nini.
Oh.
Sawa sawa. Tukini tukingo aruja. Huku ni kwetu. Ni nyumbani ushago kabisa.
Ni mbali. Ila watu wanafanana na mama yake.
Yes, Made. Asante. Nisina. Ika.
Mbele mama.
Huyu ni rafiki wangu anaitwa Jesse.
Mimi ni Samaritan. Na mimi ni mtumishi. Sasa Faith namjua. Inge Faith is. So, toechu kalen amutu kebwan gaa. Sawa sawa, tai tai kiba.
Kalyan?
Nenda kitogotin.
Otogotin, karibuni.
Asante.
Asante.
Otogotin kabisa.
Asante.
Sawa sawa. So, nde ko tuguchu. Karibuni.
Asante.
Asante.
Habari ya toto?
Saseni? Lakini vibaya tunapita watoto na venye wanataka kutusalimia. Sasa babangu.
Yule msichana atuingie tuache pia sasa kwa
Niko na kaka kijana. Na mimi niko tu sasa babangu.
Yeah, asante. Yeah. Lagat. Oh, tuingie. Oh, hodi hodi hodi.
Karibu.
Yes.
Asante.
Asante. Nashukuru.
Asante.
Mwa. Wewe.
Eh.
Mama. Wewe ni mchana.
Wachana, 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 wachana. Jakae. Sikia mama analalamika. So,
Mzee analalamika kwa nini?
amesema anajua huyu mambo ya huyu.
Oh, mzee, tupee nafasi tu kidogo, usikasirike. Kwa leo tu.
Sawa, sawa. So, tukae chini.
Oh, asante.
Na maji hapa.
Hii hapa ndio
Ndio nyumbani.
mbali.
Si sana, venye umekuja leo ndio naona ukiwa mbali.
Mimi nimeona ni mbali. Lakini at least mko na boma smart.
Sasa
Na tena zimeenda huko.
Oh, imepotea.
potea zimepotea.
Oh. Kagiza kameingia.
Imekaribishwa. So,
Nika imepotea.
imepotea?
Mm.
Oh.
Oh, ala.
Mm.
Tumebaki kwa kisa sasa.
Iko tu sawa.
Tunaweza ombea nje pia. Tunaweza ombea nje.
Tuko kwa kisa. Tunaweza ombea nje?
Ikiwezekana.
Sawa. Lakini mmekaribishwa.
Tunaweza ombea tu. Yeah.
Asante, tumeshukuru.
Mmekaribishwa. Asante. Sasa tuombe nje.
Tunaweza juu kwa nyumba giza iko mingi.
Juu kuna safari imekuwa ndefu.
Sana.
Hii tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Safari ya ndefu.
Yes.
Tunashukuru Mungu tumefika salama. Yeah.
So, normally kwetu kama wageni wameingia anapewa kitu ya kunywa. So nimwambia akuje kidogo ndio niwazungushe mjue boma ndio atuletee.
Sorry.
Alikuwa anataka kutuletea. Najua amesema Faith akunywe. Amesema Faith, tunajuanga hata last time nikuleta huku tulipewa kinywaji. Na amesema hutakunywa maziwa ya ng'ombe yake.
Ati mama umesema?
Huyu hatakunywa.
Hebu karibieni hapa tuombe kwanza.
Amesema hawezi pewa. Amesema hawezi pewa. So hebu tuombe and then niwatembeze boma.
Shukuru. Tuombe kwanza.
Lakini mali tuombe.
Ndio sasa ni vizuri tuanze na maombi na tushukuru Mungu kwa kutufikisha mahali hapa. Tuamini na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tumekuja mbele zako jioni ya siku ya leo Jehova. Tunanyenyekea chini ya miguu yako Bwana, tukitubu dhambi na makosa yetu. Tunaomba ututakase na utusamehe katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova Mungu, tumekuwa na kibali tangu asubuhi mbele zako Bwana. Umekuwa pamoja nasi Bwana, umetuongoza kwa kila hali Jehova, mpaka tukafika mahali hapa Bwana. Tunasema wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba. Asante kwa safari ya siku ya leo Bwana, asante kwa huduma ya siku ya leo Bwana. Tunapoanzisha huduma ya siku ya leo Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako Jehova Mungu.
Mungu. Tazama tumepokelewa kwa amani katika hii boma Jehova Mungu. Tunainua jina lako Jehova tukisema ni asante kwa kila jambo Baba wetu wa mbinguni. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu Jehova, tunakuamini Baba, tunakupenda katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya siku ya leo Baba wetu wa mbinguni, naomba amani mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Kwa kila jambo tutakalolifanya Bwana, tushukishie neema yako Bwana, tushukishie nguvu za Roho wako Mtakatifu. Ninaomba amani, amani kila kona Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, anza pamoja nasi, anza pamoja nasi Roho Mtakatifu wa Mungu, utuongoze na utuelekeshe katika kila jambo, na tutakapomalizia tutakushukuru na tutainua jina lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen.
Oh, nilijua mama huyu sijamjua.
Sawa. Huyu ni cousin wangu.
Oh.
Anakaanga kwa hii boma.
Oh.
Oh,
Juu huku kwa hatukwangi. Yeah, my brother ako job mahali. Yeah, sister yangu ni ameoleka mahali.
oh,
Ndio mimi nakuanga sikuangi pia nyumbani.
So mko watatu kwenu?
Yeah, tuko watatu.
Oh, wewe ni wa ngapi?
Mimi ni last born.
Last.
oh.
Hiyo ndio kitu sijawaambia.
Okay.
Sawa sawa.
Ni vizuri, ni vizuri. Maana mama ni mtu mtulivu. Mama, asante, tunafurahia kwa sababu ya kutualika hapa na kwa sababu ya kutukaribisha. Tunashukuru sana. Safari imekuwa ndefu lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba tumefika. Yes.
Tenga alikuwa huyu alimkasirisha kidogo lakini nimemshtua, nimemtuliza, ambia nyamaze tu juu ya wageni.
Okay.
Sio ile kunyamaza, ameonyesha tu ile heshima ile wageni wanaonyeshwa.
Mm.
Okay.
Mama, utamsamehea kwa leo, umpokee tu kama mgeni si ndio? Tutaongelelea hayo mengine baadaye after huduma, kumaliza huduma, si ndio?
Sawa sawa.
Tunaomba tu kukuwe tu na amani ndio tuweze kumaliza huduma ya siku ya leo, ndio tusifukuze Roho Mtakatifu.
Yeah. Sawa
Roho Mtakatifu atakagi mahali hakuna amani.
sawa sawa. So
Tunashukuru.
amache komamut aker yu kimi tuga. Amut kebe komosin yuno. So chopwech lunch olan tugul. Sawa? Chopwech lunch. Kibwone atembesan oker ole. Sikebwa. Yeah. Ne. Kibendi tam komi tuga yono akeweke. Sawa sawa. Na mama ako strict kwa boma. Ndio nauliza wapi?
Mnaenda wapi? Oh. So ulikuwa na program gani?
Sasa ndio tumekuja hivi kutakaza, ni kutakaza boma vile niwe pia utatuelekeza. Yeah, so nawapeleka kuwaonyesha mahali. So sahii zizi la ng'ombe iko empty. Sahii iko empty kabisa. So ni kuwatembeza mahali, actually mahali walikufia, and then tulienda tukachoma, tulichoma na huko hivyo. Unajua kuna kimila huko. Kama ng'ombe kama wakikufa kwa njia yenye haijaeleweka ya tuseme ya kiuganga, nenda nachomwa kama ni kwa barabara. Then ikichomwa hiyo mfupa imebaki na inasikwa na huko.
Okay.
So tunaonyesha mahali walikufia ndio turudi tunazungukia na huko.
Ni wapi? Okay.
Sawa sawa.
Tuongoze basi.
Brian, twende.
Naona zingine sikuwa najua zina exist.
Ziko bado. Kuna mahali tulienda Ukambani siku ingine na tukazipata. Kwanza huko wanatumia hizi sana, huko Kibwezi, hizo saidi za Kibwezi sana sana sana.
Wako na mashamba.
Tunakaa kunyesha samani. Kuna pamoja nasi. Asante.
Brother, ulisema unaitwa nani? Eh? Brian. Oh, Brian. Hii mvua itanyesha? Brian. Haitanyesha? Na venye sisi tuna.
Arang'ati, naona uko na
Ukiona hivi ni nyumba ya kuku.
Oh. Hivi ni babu?
unajagea kuku haina mahali pa kutolea nini?
Hiyo anajengewangwa kuku.
Wa?
So
Sinaona mlibakisha tu ng'ombe hizi mmetafuta juzi, hizi zinaonekana ni wageni.
sasa hao ni ndama. Hata ni yule brother yangu mwingine.
Haka ni kazi. Oh.
Oh, si zako hizi.
Hizi zangu. Mimi sasa sina ng'ombe.
Oh.
Sasa sina ng'ombe.
Nini?
Alafu nimependa breed ya kuku yenye iko hapa. Hii ni very unique.
Hiyo upate hiyo inahitaji connection. So unless
Hii ni breed nyingine.
yeah. Na ni kienyeji kabisa. Naona ana survive.
Na survive hivyo. So hapo pia ni mahali ng'ombe wanakaanga. Naona huku kwetu shamba si kubwa.
Ni kubwa.
Huku shamba hapa hakuna shamba.
Hiyo hata kutoka huko juu kwenye tulitoka.
Unaona hata ukiuza yote kutoka hapa hadi pale hivyo, hakuna pesa. Hapa ni kupeana tu bure.
Hizi ni ploti ama ni
Hapa hakuna ploti, hapa tu ni mashamba hizi.
Umesema hizo ng'ombe zingine ni za your brother?
Ni za my brother.
Okay.
Hata yeye ile tu kutafuta juzi juu. Nikwambia kwa wale walikufa kuna yake moja.
Ulikuwa unaniambia.
So ng'ombe mwingine alikufia hapa. Alikufia hapo hivyo.
Nikataka hapa kuna mambo.
Ndio ng'ombe alikufia mbili pale na moja pale mbele. So ni tatu alikufa hapo na moja hapo.
Walikuwa wanne?
Hapa moja kabisa.
Alikuwa nne.
Ingine ikakufia hapa.
Wawili hapa. Naona kulikuwa na wawili wamekaribia. Wamekaribia na then mmoja pale mbele. Na ungeona hawaku struggle like eti kuna mahali wamekanyaga kanyaga ama nini. Hakuna.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.